Karibu. Nani?
Mgeni tu.
Bosi, kuna mtu anagonga.
Yaani mtu anagonga mnashindwa kumfungulia nyewe mmekaa tu hapo. Karibu, karibu. Unamfahamu huyo binti?
Naam.
Unamfahamu huyo binti?
Mama mdogo ameniagiza naomba chumvi.
Unasemaje?
Mama mdogo ameniagiza naomba chumvi.
Wewe, hichi sio kituo cha msaada. Anaomba chumvi kaiweka. Sasa hivi una miaka mingapi wewe?
18.
18. Mamako mdogo ana miaka mingapi?
22.
Ndo ana shida na chumvi, si ndio? Hana hela ya chumvi. Mpaka aje, wewe nishakustukia wewe. Una shida na mimi au na wewe zungumza ukweli. Ushaniona wewe? Njoo basi. Labda tumuulize yeye kama ananifahamu. Eti wewe unanifahamu mimi? Wewe binti. Hajibu.
Eti. Huyu si ndio ambaye umemkuta hapo nje?
Ndio yeye.
Jamani. Una uhakika duniani wawili wawili, usije kama umepita mtu mwingine huko unakuja kusema hey kawaje.
Wewe si nimekukuta pale nje ukasema hapa sio kituo cha misaada.
Mimi? Kwa kweli nisameheni kwa kosa ambalo sijalifanya. Mimi nimekujibuje wewe?
Tena akasema kwamba eti namtaka.
Basi.
Steven,
nadhani mtakuwa mshagundua kitu hapa. Nadhani mtakuwa mshagundua kitu. Nisimtake mke wako, nimtake yeye wa nini? Eh?
Hivi una akili timamu wewe?
Ama kweli. Sikutegemea. Leo juma ngapi kwani? Nasingiziwa wewe dada. Unanisingizia leo? Kweupe.
Hivi mbona unapenda kujitoa akili wewe?
Jamaa, sasa wewe na yule nani mzuri? Haya, wewe ungekuwa mimi, alafu mimi niwe wewe. Wewe ungesema kwa nimtake. Yaani nitembee na kale katoto. Sasa kataza nini? Mtoto atamzaa mtoto. Si bora nizae na wewe hapo, naona kabisa tatu hizo watu wanaona yes, kazaa na Mnyamwezi. Hapa sawa.
Kwa hiyo hapa tunaelezea masuala ya uzuri au tunaelezea tabia zako chafu?
Limeingilia kati.
Wewe una akili timamu kabisa? Zina chaji katika kichwa chako hicho. Kwanza unataka kunigombanisha mimi na majirani zangu hapa mtaani.
Kabisa.
Pili, unaita chokochoko hadi humu ndani ya nyumba yangu.